Watu wacheza maredi tu huku na kule. Ni timu ambayo jana imeonyesha udhaifu sana Mbeya City pamoja na kocha yake, sababu kocha anajulikana kama ni mpenzi wa Young Africans, na mwaka jana wakati anafundisha Kagera aliongeaga akasema yeye hawezi kushindana na Yanga. Sasa kama kweli kocha una talent yako ya kocha, ni kocha kweli bora katika ligi yetu ya NBC, unaongea maneno kama yale. Na maana mimi hata mechi kabla hata mechi nikajua hapa hamna mechi. Niliwaambia watu hapo hamna mechi, na kweli hamna mechi. Kwa hiyo ni makocha wetu kauli zao wanazitoa mapema sana na kweli baadaye yale mambo unakuja kuja kuyaona. Mwisho wa siku makocha wazawa wanakuaga wanalalamika sana, wanakuja wageni hapa wanapewa hela nyingi, si nini nini, maneno kibao wanaongea kwenye media wanalalamika. Alafu wao wakipewa nafasi hamna nini ambacho wachokifanya. Kwa mimi jana nimeona sio mechi yenye ladha na sio mechi yenye burudani, hata ule mvuto wa mechi jana ulikuwa hakuna. Ni mechi ambayo ilikuwa ya mipango ambayo ipo waziwazi tu, kila mtu kaiona. Sasa mpira wa Tanzania hauwezi ukakua kwa staili kama hiyo. Mpira wa Tanzania unatakiwa ukue kwa upinzani, hata kama unafungwa, lakini onyesha upinzani, onyesha kwamba kweli uwanjani unapambana. Lakini hizi timu hizi nashindwa hata kuzielewaga. Ikifika wakati kutana na Simba, unaona mtu uwanjani anapambana, anajitumua kwa jasho na damu ili apate matokeo. Lakini kwa jana kila mtu alijua, kwa sababu kocha mwenyewe ni mpenzi wa Yanga, ni mshabiki wa Yanga na ni mdau wa Yanga. Kwa hiyo maana hata maneno yake muda mrefu alishazungumzaga kama yeye hawezi kuifunga Yanga. Kwa hiyo mechi ilikuwa sio mechi na wala sio mechi ya ushindani jana.
Lakini Roja, ukiangalia mechi zote wanapocheza Mbeya City na Young Africans, ama tuseme kanda za kusini kule, tukizungumzia Mbeya, mechi haijawahi kuwa rahisi, na mzunguko uliopita wametoka kutoa sare ya bila kufungana chini ya kocha ambaye ameondoka wa Young Africans, Romain Folz.
Ndio.
Na mechi takriban tano, Yanga ameweza kushinda mchezo mmoja tu, zote wameondoka sare, labda na ya jana ndio ya pili. Kivipi unasema?
Ndio maana nimekuelewa, ndio maana nakwambia tuangalie historia ya Mbeya City na Young Africans kuanzia mwaka ya nyuma, tuangalie mpaka leo. Ni timu ambayo ikikutana inatoa upinzani, na tumeangalia hata mechi ya dula kwanza tumeiona mechi ya Yanga na Mbeya City iko mechi ya upinzani pale Kasolo walifanya Mbeya City kumweka kocha kama yule. Yaani aliharibu ni yule Maxime, sio kocha. Sio kocha ambaye kwenye game yoyote na Yanga, yaani labda ukimwambia Mbeya City na Simba atakuja kwa komaa, kwa kuambia zake kwa komaa. Lakini kwa Yanga yule kocha sio Mbeya City haiwezi ikafunga magoli kama yale mengi kama ile. Haijawahi kutokea na haijawahi. Sababu kila msimu ukiangalia Mbeya City anatoa upinzani mkubwa sana kwa Yanga na Simba. Anatoa upinzani, tunaonaga mechi zinakuwa tafu. Hata kama mtu unapata matokeo matokeo yale ambayo kwa tabu na kwa shida. Lakini kwa mimi kwa jana ilikuwa sio mechi yenye ladha na sio mechi yenye burudani na sio mechi ambayo ni mtu ambaye afai kuwa kocha. Ni kocha ambaye anapambana kwa mechi za kawaida tu. Lakini mechi akiamua na Young Africans sio kocha. Hata akifanyaga press mechi na Yanga, hata watu anavyoongea. Lakini akifanya press na Simba, unaona tu maneno yake anaongea. Kweli kesho Simba anapata tabu kwenye game. Kwa hiyo ni mimi nasema hana ushindani na hana vigezo vya kuwa kocha. Au makocha kama hawa kwenye ligi yetu ndio unakuta na mdomo sana, wanaongea sana, wageni wachua dola kadhaa, sio nini, wanapendelewa, sio nini, sisi nini. Lakini sio kocha kweli. Sio kocha wa mpira. Kila mtu jana alijua hii game hamna mechi. Kila mtu alijua kabla hata mechi kuanza. Wewe ni watoto sisi tulijua hii hapa hakuna mechi. Sio ndio maana mimi maana hata game kuangalia jana kwa nataka kuangalia kwa nasikia tu goli goli kwa watu wananiambia. Lakini
Lakini Roja, ukiangalia nyie mashabiki wa Simba, Yanga akishinda magoli mengi amenunua mechi, Yanga akitoka suluhu Yanga mbovu.
Unajua kuna mechi za kushinda na mechi ambazo unajua kweli Yanga kastruggle kapata matokeo, Simba kastruggle kapata matokeo. Mechi jana ilikuwa ni mechi easy sana, ni nyepesi sana. Yanga Africans jana alikuwa anaweza kuondoka hata zaidi na goli hata 10 chini ya kocha yule. Hii mechi fikiria mwenyewe. Raundi ya kwanza hii timu hii Mbeya City na Yanga, usione kivumbi kilichotokea. Lakini kwa nini jana timu ilikuwa chini ya kiwango? Ni kocha ambaye ni mpenzi wa Yanga, ni mdau wa Yanga. Kwa hiyo anafurahi kwenda kama matokeo kama yale yanapatikana, Yanga anapata, anagawi timu yake. Sababu sasa hivi Mbeya City imekalia kutikavu, inaweza ikashuka daraja. Kwa hiyo kwa mimi nasema hamna mix wala mimi sidoubt kusema sio Yanga akishinda sio watu wanaongea hivi na hivi, hakuna.
So hivyo sina maana hiyo, mimi na maana kuonyesha mpira. Unajua mtu ambaye anashinda kwa mipango unamjua, na anashinda kweli, una game tough, ni game ngumu. Nimeangalia mechi ya Simba na Fountain Gate juzi, mechi ilikuwa tough, mechi ilikuwa ngumu, lakini Simba walienda kuamua kipindi cha pili wakapata matokeo.
Inasemekana nyinyi mlinunua mechi baada ya kuona matokeo mkaenda kuwahi.
Hamna, mechi ilikuwa tough. Simba hiyo ndio mechi. Ndio maana Simba hata kwenye klabu bingwa unakutaga anafika mbali. Unajua ugumu tengeneza huko nyumbani. Hata baadaye ukikutana na Mamelodi kuna nani unakuwa unajua jinsi gani ya kupambana. Ndio maana Young Africans kila game kwao nyepesi, sababu ni watu wa mipango. Wao hata game ya jana, yani mwenye macho ambaye itazama, mwenye macho ambaye ona. Yaani mpira ni mchezo wa wazi. Kila mtu kauona wazi tu, mtu kila mtu kauona. Kweli game ile mechi jana kweli ni sahihi? Si sahihi. Tukiangalia mechi ya mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili ni kitu kimoja tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi jana nilitegemea iwe vile, na pale Yanga kaka vijana wachelewa tu pale watakapopata magoli zaidi hata 10 kwenda mbele.
Ubora wa Pacome hujauona siku ya jana.
Pacome mimi siwezi kumdharau, na kesho nasemaga Pacome ni mchezaji mzuri. Yaani kumpeka Pacome mdote ni mchezaji mzuri, ana uwezo, anajua kufunga goli, anajua kutoa pasi. Kwa hiyo ubora wake bado uko vile vile. Kwa hiyo kwa mimi siwezi kusema kwa Pacome hata goli elfu moja ni nzuri. Kwa ni mzuri, lakini kwa mimi nasema mimi nazungumza compare kabisa ile mechi ya jana ilikuwa si mechi. Kwa Pacome wala mimi sina doubt naye wala sina shaka naye. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye uwezo, ana kipaji ambacho anacho cha kuzaliwa nacho.
Roja, mna mchezo weekend hii pale Namungo. Wengi wanasema kwamba mnaenda kukutana na mashosti yenu. Pale ukimwangalia Mgunda katokea pale Simba, kaifundisha Simba na amekalia pale Simba na amecheza pia Simba. Kwa hiyo mnaenda kukutana na ndugu yenu.
Tuchukue rekodi ya mwaka jana Simba na Namungo. Kocha huyo huyo Mgunda. Tuona mechi ilivyokuwa tough. Na kila siku tunasemaga Simba na Namungo ni kama ndugu na mimi. Mawazo yao, fikra zao, sisi waziri mkuu ni mpenzi wa Simba. Ni mtu ambaye ana mstaafu. Ni mtu ambaye anatokea kule Ruangwa. Kwa hiyo ni mpenzi wa Simba. Kwa hiyo watu wanaamini Simba lazima itapata matokeo, lakini hakuna. Simba kwenye Namungo, Simba anaoga ana struggle, anapambana, anaonyesha ugumu unakuwa ni mkubwa. Hakuna jepesi hata kidogo. Kwa hiyo ukiniambia Simba inaweza ikapata wepesi, no. Mechi itakuwa tough, mechi itakuwa ya ushindani. Mimi na imani na Mungu, sisi tunawaheshimu, tunawafahamu, tunawajua. Hata rekodi inaonyesha, historia yetu inaonyesha sisi na Mungu tukutana nao mechi inakuwaje. Kwa mimi na imani tu mechi itakuwa ngumu na mechi itakuwa ya ushindani. Simba anataka point 3 ya kaise mzuri na Mungu anataka point 3 ya kaise mzuri. Kwa hiyo sisi hatuchukulii kama na Mgunda ni mtu wetu, labda ni kocha wetu, labda ni mtu na yeye kweli ni Simba, tunafahamu na chafu cha Simba, lakini sisi hatuchukuliagi hivyo. Mgunda ni mtu ambaye kanyoka, wachezaji wa shida. Wao wanataka hata kama Simba akapata matokeo, wanaga 1-0 au 2-1. Yaani sio matokeo siku 5 7 hakuna. Yaani tena matokeo yenyewe ni ya kustruggle kwa tabu mpaka sometimes sare. Kwa ni mechi inakuwa tough, na mimi na imani mechi itakuwa ngumu, mechi ya ushindani. Yote ambaye atakaye mwenzake atapata matokeo. Lakini lengo nia na mazumuni tupambane, tukae sehemu nzuri, tutetee ubingwa katika msimu huu hapa.
Roja, kuuliza tu swala kuelekea ukingoni, kikosi cha kukutana nacho tarehe 3, mnafikiri kwa uwanja utakuwa uwanja gani mnaochezea? Mara nyinyi ndio mtakuwa wenyeji, tupate kwanza uhakika.
Sisi kwanza hatunaga pressure. Sisi tunataka watu wapate burudani, watu wapate furaha na raha. Kwa hiyo mechi yetu itapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, sababu ni mechi ya dabi ambayo inachukua watu wengi ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam mikoani. Watu wanatoka sehemu mbalimbali, wengine wanatoka Nairobi, Kenya, wapi Uganda, wapi, wanatoka kuja kuangalia hii dabi. Ni dabi ambayo kila ina ukubwa wake na ina ubora wake. Kwa hiyo lazima Simba ni wastaarabu, lazima wataka Benjamin Mkapa ili watu wengi wapate nafasi waje kuja kuona burudani. Ni burudani itakuwa nzuri. Sisi tumejiandaa na malengo yetu na target zetu na mipango yetu kupata point 3 kwa Dar es Salaam Young Africans. Kikubwa tu marefa na malazimeni wawe tu wa utulivu, wawe fair, kila mmoja aonyeshe uwezo wake. Kule Yanga aonyeshe uwezo wake, Simba aonyeshe uwezo wake. Mtu ambaye ana mwili wake anapata matokeo. Kwa hakika kwa mimi, kwa ubora wa kikosi changu na mipango ambayo sisi tumejiwekea na nia na thabiti ya msimu huu na malengo yetu msimu huu ili yatimie, lazima tumfunge Yanga tukae sehemu nzuri, mambo mengine yaendelee mbele.
Uhakika kuchukua ubingwa upo.
Ubingwa upo, point 5 sio nyingi, target zipo na huwezi kusema ligi itaisha kusha, ni bado. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, hata kwa Yanga Acha hizi mechi za mchongo unazoona wewe za Mexico za jana za Mbeya City. Acha kuna mechi ambazo mbele mbele zitakuwa tafu ngumu kwa kwake yeye. Mimi naamini ushindani utakuwepo. Na yaani hii ubingwa umekaa wazi wazi. Ana win anza akawa ubingwa. Mimi siwezi kusema zaidi mpaka dakika hii ubingwa labda atakuwa Young Africans hakuna. Lakini nampa asilimia Yanga sababu ndio bado anaongoza ligi. Mtu ambaye anaongoza ligi lazima umpe asilimia kadhaa. Sababu na wewe bado uko chini yake, lazima nawe umpe asilimia kadhaa, lakini bado ligi inaendelea. Mimi na imani tutapambana kadri yote tutapata ubingwa wetu msimu huu hapa.